Naam, ndugu yangu Muislamu na wewe usiyekuwa Muislamu unayenitazama, ahadi yetu ni kukupa kitu kilicho bora, na si bora tu, lakini kitu ambacho kitaenda kumalizana na shida uliyokuwa nayo permanently, kwa maana kumalizana na shida hiyo moja kwa moja. Niliahidi, ngoja ninawe kidogo nifanye usafi ili nije kuwaonyesha ni nini hiki ambacho natengeneza. Katika hilo beseni hapa kuna mchanganyo wa dawa ama miti aina 7 ambayo imesagwa. Hii ndio kwanza tu tunaanza, kwa maana hii ni sample. Kwanza tunaanza. Kuna miti aina 7, kuna mpinti, kuna msofe na mingineyo, kuna mhombe na miti mingi. Miti hii yote kazi yake ni kudili na shida yako wewe ya uzazi. Nilisema katika posti yangu ya kwanza kabisa kwamba kuna watu wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya uzazi. Wengine ni kwa biolojia tu, kuna maradhi ya kibiolojia, ma PID sugu, sijui na kadhalika. Wengine ni mashaitani, shaitani amekaa katika mji wa uzazi ambaye anachangia kuchelewa kwa wewe mamangu kushika ujauzito. Wengine wamefungwa kizazi. Sasa hii ni awamu ya kwanza. Huu ni mchanganyo wa dawa maalum ambazo zinakwenda kutatua tatizo la uzazi. Nimeona nikupitishe katika process hii tuwe sambamba, kwa sababu dawa hii inapitia procedure, na hii ni procedure ya pili. Procedure ya kwanza ni kukusanya hizi material ambazo zimekusanywa, zimesagwa, zikablendiwa vizuri, zikakaushwa. Kuna dawa hazipaswi kukaushwa kwa mwanga wa jua, zinakaushwa kivulini. Ukikausha kwa mwanga wa jua, yale madini yake ndani ya ile dawa yanapungua nguvu na yanakuwa hayaendi kwenda kufanya kazi stahiki inayotakiwa kwenda kufanya. Sasa hizi zimekaushwa kivulini, miti aina 7 hii imekusanywa, imetwangwa vizuri, ikakaushwa vizuri, ikasagwa vizuri, ikachanganywa mpaka kufikia katika hatua hii. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni sample. Sasa hatua inayofuata, kuna hatua nyingine ambayo nitawaelezea, nitawafikisha katika hiyo procedure ili kwenda kufikia katika kufanikisha kupata solution yetu ya kudumu inayohusiana na matatizo yote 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 ya uzazi. Stay tuned, kuwa na mimi katika safari hii ya matumaini, kuwa na mimi katika safari hii ya ufumbuzi, kuwa na mimi katika safari hii ya wewe kupata unachokitaka. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, dada yangu, kama una tatizo hilo la uzazi, basi kuanzia sasa nitakapomaliza procedure hizi na wewe ukafanikiwa kupata, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja kuniletea mrejesho. Kaka yangu ambaye umekuwa ukitafuta mtoto wewe na mkeo miaka nenda miaka rudi, mahospitalini mpo sawa, visomo mshafanyiwa, lakini hauoni mabadiliko baada ya procedure hii. Dawa hii si kwamba ni dawa tu inatengenezwa na inaletwa kwenu, hapana. Hii ni dawa ambayo inapitia procedure zote za msingi. Procedure zote za msingi. Dawa hii inabidi ifanyiwe kisomo, yani kabla haijakufikia wewe ndugu yangu mtumiaji wa mwisho kabisa, inabidi ifanyiwe kisomo. Kwa nini kisomo? Nitakuja kueleza baadaye, lakini ikishachanganywa ikakusanywa material ikawa sasa tayari kama dawa, dawa hiyo inafanyiwa visomo maalum. Kuna nyiradi maalum dawa hii isomewe, kuna ayatul Qur'ania maalum dawa hii lazima isomewe, idadi ya mashekhe kote huko nitawapitisha. Ndugu zangu, tufuatiliane pamoja, tuwe pamoja katika safari hii ya matumaini. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata tunachokitaka. Iwe hupati mtoto kwa sababu za kibiolojia, utafunguka. Iwe hupati mtoto kwa sababu kuna majini yanacheza na wewe, utafunguka. Na iwe hupati mtoto kwa sababu kuna watu wenye roho mbaya wamekufunga, kwa uwezo wa Allah utafunguka. Salamu alaikum.